Will never get tired to tell you that He is a faithful God. He fails not. He is a promise keeper na lazima atatimiza. Anafuatilianga neno lake kulitimiza, ndio utukufu ukamrudie. Maandiko inasema he honors his word more than his name. So akisema nitakubariki, hatakubariki. Akisema nitakuinua, hatakuinua. Akisema nitakubadilisha, hatakubadilisha. Now the problem now ni masaa. Ndio amesema atanibadilisha, but when? Lini? Lakini maandiko inatuambia hachelewi na wala hakawii, na wakati wake ukitimia ndio mwema. So the word is nitakuinua, na it will come to pass because he is a faithful and his faithfulness is our own fortress. Kizungu yawa, kizungu, our own fortress. Hata sijui meaning, lakini ni kizungu big one. So akisema nitakuinua, atakuinua. Baba akiachilia neno atalitimiza. Napenda kupeana example. Now let me give you an example. Uende kwa mzazi wako ama yule ambaye you trust ama rafiki yako ama mke wako ama mimi rafiki yako, of course me, alafu niambie you need ABCD, nikusaidie na hiyo. At the moment kama sina, nitakwambia sina, lakini nikipata nitakupatia, si ndio? So nitaenda nitafute, na nikipata nitakuletea. Am I more faithful than my God? Am I? Exactly. So Mungu akisema nitakupatia, atakupatia. Kile ambacho atafanya ni atakupitisha some, tuseme tu class, ujue A B C D na ujue 1 2 3 na ujue A B C D national Z, si ndio? Ndio sasa akuja akupatie. That is the Lord that we serve. Anaachilianga neno ni kama mpanzi, a farmer. Vile anaenda kuweka mbegu kwa mchanga, it is the same as the wish of the Lord, the will of our Father. Praise the name of the Lord. So hii ni kama mbegu anaweka kwa mchanga, nitakuinua Angela. Hiyo ni mbegu imewekwa kwa mchanga, na hiyo mbegu lazima itakuwa itoe shoots kwa mchanga, alafu iendelee kukua, stem ikuwe strong, ndio imee branches. And at the end of the day, hiyo mti ndio tutatoa matunda. It is the same as the word of God. Are we together? Tunaelewa? So it is the same as the word of God that everything good happens for those who love Christ. Hiyo ni mbegu imewekwa kwa mchanga. With time anaendelea to water it and to water it ikuwe strong. Na unajua vile inaendelea kukua ndio milango inafunguka. Grace after grace. That is now the meaning of it. Nitakuinua kutoka this grace to that grace. Ile mbegu iko chini imemea. That is a grace. Umeinuliwa kidogo. Iendelee tena kumea to another grace until uzae matunda. Hata kama hamsemi amen, amen.
Amen.
Ndio izae matunda.
Matunda.
Na ikizaa matunda, what happens? Tunakula na furaha. Matunda imeiva, it is a celebration. Tunakula na furaha, tunasahau how long hii mti imechukua kumea. How long zile matunda zilikuwa za kwanza zikapata minyoo, sijui ni minyoo, midudu, zikaanguka. Praise the name of the Lord. Unasahau hiyo because at the moment your tree may grow na the fruits are ripe and you are enjoying the fruit. Now that is the word of God. It comes to pass. So kama Mungu alikupa neno, iliwekwa kwa mchanga, ni mbegu iko kwa mchanga, ile inafanyika ikimea, mlango inafunguka, ikiongeza inches, mlango inafunguka, ikiweka branch, ni mlango imefunguka. So unaenda ukigrow vile ambavyo imeenda kuripen, they call you a CEO, now they call you a man of God, a lioness in the kingdom of God, a woman that is blessed by God. Maana ni matunda sasa inaonekana.
That we serve. Machozi najua mnajiuliza, na ile machozi nitalia along the way, ile disappointment, ile kungojea kufungiwa nyumba, chakula hakuna, nini nini. Now, analisha ndege wa angani. Je, wewe? He clothes the grass in the field. Je, wewe? Anapea zile maua za msituni rangi, inang'aa, hata Solomoni kwa utukufu wake hajawahi fika hapo. Na maandiko inauliza, by worrying will you add a cubit? Inaulizanga hivyo hapo mbele ni cubit iko hivyo. Sasa mimi nimeweka question mark. Will it add a cubit? Don't. Will it? No. Ama by worrying, can it turn your one hair gray? No. So trust in the Lord and worry not, because tomorrow has its own
Troubles.
Troubles. Praise the name of the Lord. Na inarudi inasema tusiworry what to wear or what to eat. Si ndio? The Lord will provide. Anaprovidianga ndege wa angani, mimi sitalala njaa. Anawapea hao ndege akili ya kujenga kwa miti. Mimi ni mwana wa huo ufalme, sitajenga kwa mti, lakini sitakosa rent because I serve a living. Amen. Aya, sina nguo, hata sina, yani sina, hatuna nguo, but he clothes the grass in the so hatutararukiwa because we serve a provider, a father that fails not. Ukienda uitishe babako mkate, hatakupa mawe. Mwitishe samaki, hawezi akakupa nyoka. The same as the Lord we serve is our biological flesh. Hiyo kizungu sijui, lakini huyu flesh, is it more faithful than God? Hapana. So what about God? Kama huyu wa mwili anakufanyia hivyo, what about God? Hebu ichukue na uzito. What about God? Ndio maana sometimes nakaanga na smile. Nasema the Lord I serve will never put me into a shame. Maana imeandikwa na hiyo ni mbegu iko chini ya mchanga. So with time ita grow.
Amen.
Nitakufanya kama mti uliopandwa kando ya maji mengi, matawi yako hayatanyauka, utazaa in season and out of season.
Hallelujah.
Bali hiyo ni mbegu. So jione sitingiziki. Mimi ni kama Mount Zion, nimezingirwa hivyo hivyo vile ambavyo Yerusalemu imezingirwa na mlima, ndivyo hivyo mimi. So maovu hayatakuja kwangu.
Amen.
Sawa sawa. Uende upande uone mvua inyeshe, useme sasa hizo zimekufa, hii sasa ukame imetupata. Kwa maandiko inasema he will shower us with showers of blessing. Tutapanda na tukethe mara meana. Ai, tutapanda na tu harvest how many times?
Mengi sana.
Mingi sana, si ndio? He is a faithful Panda kwa ukame and declare.
God.
Maandiko inasema ABCD. Na said mimi nitapata mazao yangu na sitakufa njaa.
Amen.
Wanangu hawatakufa njaa. Sawa sawa. Na mifuko yetu ikikosa, fedha na dhahabu ni za Jehova, atatupatia sisi. He will open windows and doors of heaven and pour out such a blessing upon our lives. So hatutakosa lolote.
Hallelujah.
Hii tu ni season inapita, sitakosa lolote. He is my provider. Kwetu hatujui ati imeshindikana, hatujui. We don't talk that one. Ati sioni ikiwezekana, itawezekana.
Amen.
Na kama unaona itawezekana, niite, tutaforce issues. Napenda kuforce, tutaforce, itawezekana.
Amen.
Because kwetu hakuna kushindwa. Mungu wetu hashindwi.
Yes.
He does abundantly, exceedingly above all. Ashindangwi. He is the Lord we serve. Leo ndio kunaonekana hakuna mwangaza, lakini kuna mwangaza ile ng'ambo ingine ananipeleka. My destination kuna mwangaza.
Amina.
So kaanga siku zote antena ziko juu. You serve a living God. He fails not. He is my provider. Na kwetu hatujui kushindwa, kwetu hatujui delay, na kwetu hatujui ati nitafutwa kazi, ati kwetu hakujui ati hakuna nafasi yangu kuingia. Sifungi wangu nje, atafungua.
Nimebo, inua mkono yako juu. Mbili, si moja, mbili hivi, fanya fanya hivi. Hii ni sijui ni sign language ya mabubu, niliona akifanya hivi ati ni kucheka. So sisi tufanye tu, sisi tunajua.
Ilikuwa kitu saa 8 usiku. Sasa nikawa na maandiko ya kwangu, lakini mimi nikaja nikatumwa. Sasa aliyenituma alikuja akaniambia, nikiwa pale kwa ile kiti iko pale kitu saa 8 ya usiku, akaniambia waambie, enda ukawaambie I will make a way. Praise the name of the Lord. Neno neno likaja na uzito sana, I will make a way. Praise the name of the Lord. So alinituma nije nikwambie leo, he will make a way. Ambia jirani, he will make a way. Mwambie atakutengenezea njia. Simwambie kwa uzito, atakutengenezea njia. Yeah, he will make. Yeah, niambia I will make a way. I will make a way. Ilikuwa saa 8 ya usiku, kuna kiti inakuanga pale, nilikuwa nimeketi pale. Na akaniambia, nilikuwa nimeandika tu vitu za kwangu vizuri, lakini akaja pale akaniambia, waambie I will make a way. Sasa twende John chapter number 14 verse number 1. So kama kuna mahali ulikuwa umepitia na ni pangumu, he will make a way. Manuel, utatafuta ka worship, eh? Hii utanichezea tu worship. Unajua ya kutumwa lazima upembelezane. Yeah. Nitakufanya mhubiri hivi karibuni. Unajua huwa ndio wanajua una nyama, uko quiet guy. You are not talkative. Lakini unajua mimi nakujua kivingine. So chao sio tu utafanya mhubiri. Ndio atajua. Ama unaonaje? Yeah. So ya leo nataka ucheze cheze tu worship. Ndio nibembelezane, ni tu worship kwa tunabembelezana. Maana ukitumwa umetumwa, sasa lazima ubembelezane ndio upate ile vile kutaenda. So inatakanga tu worship twingi hapo unaweka. Hallelujah. So ni John chapter number 14. Sijui ndugu zangu, mnajua tumeshatajirika ama mko bado kwa maskini? Najua wale mnatoanga fungu la kumi mnasikia kwa hewa kuna kitu kimefanyika. Praise the name of the Lord. Ya, sisi tushavuka. Sisi tushavuka. Unajua wale hamtoangi fungu la kumi kuna vitu nyingi huwa mnakosa katika ulimwengu wa kiroho. Kuna milango mingi sana huwa mnakosa. Praise the name of the Lord. So kuna wale ambao wanatoa fungu la kumi, yani anaweza kuambia nahisi kwa damu. Nahisi kwa damu kabisa ninaenda. Nahisi kabisa kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa nakwambia ninahisi moyoni, this is my season. This is my season. Fikia alisimama hapa akatabiri kitu, ilikuwa si kama ilikuwa Sunday. Ingawa tulienda kumsomea kidogo sababu ya kitu fulani. Lakini alitutabiria ka kitu hapa. Nafikiri ilikuwa Sunday. Akasema kile Mungu alikuzungumzia, alikuahidi na ilikawia na itendeke this week. Ilikuwa ni last Sunday. Yeah. Na mpikia akatutabiria hivyo. Na kweli kuna kitu fulani dadangu naye alikuwa ameota. Na alipoota mimi nikaenda pale tukapata hiyo, tulikuwa pamoja. Tukaenda mahali pengine, tukaingia, tukasonga. Sasa akaruka, kuna miguu mirefu, akaruka akaniacha. Praise the name of the Lord. Sasa hata bila mimi kuwa na hiyo mawazo, maana najua hata akienda huko yeye ataniletea baraka. Praise the name of the Lord. We trust each other. So katika hii wiki hiyo wiki, ilikuwa hiyo wiki si?
Hiyo.
Oh, ilikuwa hiyo wiki vikia ambayo alitabiri that Monday. Si ilikuwa hii. Mama, ilikuwa hii, ilikuwa Sunday. In fact ni Monday hiyo. Hii Monday tu. Hii Monday. Bwana Yesu asifiwe. Imagine hiyo Monday nasukumwa Niingie kwa ile, baadaye ndio nafunguka mawazo. Najua haya na hii kumbe. Praise the name of the Lord. Unajua hatuwezi waambia kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikajipata haya, nimeingia. Haleluya kanisa. Nikajipata nimeingia pale. Maana ilikuwa baraka Mungu alikuwa amefanya nini? Amekusudia. Ni baraka Mungu alikuwa amekusudia, ndugu zangu. Na yule mwenye kuniwekea kwenda kuniambia ni yule yule mwenye siku moja alinitetea. Siku ile tulikuwa tumefungiwa nje. Mnakumbuka nikiwaambia sasa tufungiangwi nje? Mnakumbuka hiyo? Ndio huyo huyo askofu. Ndio the same person ananiambia, mchungaji, hatuna ngoja nini? Siwezi kukuambia. Nikamwambia, akaniambia hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Haleluya. Wewe ingia hapa. Nilikuwa na mtoto mmoja wangu hapa. Haleluya. Na nikasukuma na tukaenda, na jina la Bwana likatukuzwa. Praise the name of the Lord. Na iliongelewa when Sunday peke yake. Sasa hatukuwa tunamsomea sababu ya hiyo. Hiyo ni yangu na yeye. Praise the name of the Lord. 14 ya John. Nani mwingine anasikia hewa ni kama imebadilika? Praise the name of the Lord. Wangapi hamjasikia hewa ikibadilika? Mimi naona kama hiyo sherehe itakuwa next week part 1. Elizabeth, unaonaje? Ama Charles, unaonaje? Ni kama next week part 1. Hey! Praise the name of the Lord. Na ninaomba Mungu atupatie mahali pakubwa, ndio hapa iwe ya studio ama your heart. Soma 14 John. Let your heart, let your heart,
Do not let your heart be troubled.
yeah?
Do not let your heart be troubled.
Do not let your heart be troubled. Twende.
Nasema hivi, msifadhaikeni mioyoni mwenu,
Msifadhaikeni mioyoni mwenu.
mnamwamini Mungu,
Wewe muamini Mungu
niamini na mimi.
na uniamini na mimi, for I will make a way. Unamalizia hivyo, si alitumana, si tumwekee hapo. Rudia na urudie na hiyo design.
Inasema hivi, msifadhaikeni mioyoni mwenu,
Twende taratibu. Msifadhaikeni mioyoni mwenu.
mnamwamini Mungu.
Nimgusie huyo hapo na mguu hapo tu, mguse hivi na mguu, mwambie usifadhaike. Huku mungusa, siogope, huyo ndugu ni wetu hapo, mguse. Haleluya. Mgonge kidogo tena. Mwambie usifadhaike.
Usifadhaike.
Mwambie usifadhaike.
Usifadhaike.
Dada yangu nigongee huyo sana.
Usifadhaike.
Sogea, sogea karibu. Sogea karibu. Tupa mguu. Gonga. Mwambie usifadhaike. Twende. Twende.
Nasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu,
Usifadhaike moyoni mwako.
mnamwamini Mungu,
Kunaamini Mungu pekee
niamini na mimi.
na uniamini na mimi, for I will make a way.
I will make.
Sasa mhubirie mgonge. Mwambie usifadhaike.
Usifadhaike moyoni mwako.
Mwambie usifadhaike moyoni mwako.
Usifadhaike moyoni mwako.
Mtingise kidogo.
Usifadhaike moyoni mwako.
Mtingise kidogo. Mwambie usifadhaike. Usifadhaike moyoni mwako.
Usifadhaike moyoni mwako.
Maana atatengeneza njia.
Maana atatengeneza.
Mwambie kwa hiyo hali ambayo uko ndani, kwa hiyo unaona haiwezekani, mwambie asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi, usifadhaike, usihuzunike.
Kuileta nijue ninaongea na nani, lakini siipati. Praise the name of the Lord. Lakini hawezi nipatia hii neno kama hauko hapa. Kuna kitu kinakuhangaisha moyoni, kuna kitu kinakusumbua moyoni. Wewe ndio nimekuja kunena nawe. Ujumbe huu ni wako. Anasema Bwana wa majeshi, usifadhaike, maana he will make a way. Just believe in me. Praise the name of the Lord. Nikupatie mfano. Mama utanisamehe, mimi ni mhubiri. Na tuko na tabia mbaya. Unajua tukilewa na roho sasa mambo inakuja. Asubuhi mapema nikaambia mama mahali nilipo kule nitaka kumpeleka. Akaniuliza na utanipelekaje? Nikamwambia mama, haihitaji nyayo za sana. Akacheka akaniuliza itahitaji nini? Nikamwambia kama mtanisaidia. Nikamwambia nitatengeneza ngoi. Ngoi inaitwaje? Regalia hiyo. Sasa nikamwambia saizi yako najua nitatengeneza regalia. Wewe nitakutupa hapa hiyo ngoi ingine. Na ninakubeba. Kunaenda kupata ninakufikisha pale ambapo ulikuwa unaona ni magumu. Praise the name of the Lord. Naye Bwana anasema aje? Kwa hayo magumu, ambia jirani, kwa hayo magumu atakutengenezea. Mwambie already ametengeneza hiyo ngoi. Eti ngoi umejua ni regalia. Mwambie hiyo ngoi already ametengeneza. Mwambie shaundwa. Gonga gonga kidogo, mwambie imetengenezwa. Mwambie regalia imetengenezwa. Mwambie ngoi imetengenezwa. Mwambie already iko tayari. Mwambie iko tayari. Ngoi iko tayari. Anasema Bwana, haleluya kanisa, iko tayari ngoi. So usifadhaike moyoni, maana atakubeba, atakufikisha mahali pale tulikuwa unataka. Asema Bwana wa majeshi. Piga Yesu makofi mazuri. Oh, ngoi ishatengenezwa. Kuna kitu ambacho hujawahi otea itakuja kutimia kwako. Praise the name of the Lord. Not by your power, not by your might. Hiyo iweke kando, but by my spirit, says the Lord. So anakuambia niamini mimi, maana ngoi nimetengeneza, si kwa uweza wako, si kwa nyayo zako, si kwa nguvu zako, but by my power, by my spirit, says the Lord. Hallelujah. Pamoja na endelea tuendelee na hiyo beat. Endelea na weke ka voice kidogo. So Lingali amefanya nini? Ametengeneza. Usifadhaike. Siku zako za kuajiri watu zimefika. Msalimie jirani ya kupanda na kushuka. Mwambie siku zako. Sana kubeba hiyo kiti nikuonyeshe. Kuja. Kuja hapa. Elizabeth, mwambie waje kwa upeki. Kuja mama, beba kiti. Niko na ndugu yako peke yake hapa. Kuja. Kuja tubeba, kuja. Kuja beba kiti. Kuja, niko na ndugu yako peke yake hapa. Wacha nimtafutie msaidizi. Pigie makofi mazuri. Tega, tega. Uko na wangu hapo. Unakupata? Mwambie wakati wako wa kuajiri umefika. Mwambie wakati wako wa kubarikiwa umefika. Mwambie umefika, umefika. Maana asema Bwana, nitakutengenezea njia pasipo na njia, si kwa uweza wako, Mungu wa Ibrahimu na kutengeneza njia, Bwana wa mabwana, Mungu wa Israeli na kutengeneza ya Bwana wa mabwana, avunja vunja milima, Mungu wa Israeli na kutengeneza njia.
Bwana wa mabwana.
Mimi nasikia furaha ingine.
Haleluya.
Avunja vunja milima, Mungu wa Israeli na kutengeneza njia, Bwana wa avunja vunja milima, Mungu wa Israeli na kutengeneza njia, Bwana wa anavunja vunja milima, Mungu wa Israeli na kutengeneza Bwana wa. Unajua wiki moja nililala Kibera. Praise the name of the Lord. Saa hiyo nimekula ugali na pilipili, ndugu zangu, kando kando ya mto pale laini saba pale chini, na nikalala pale, na nilikuwa nasikia vile nasikia leo. Praise the name of the Lord. Na asubuhi yake maisha ikabadilika. The same money ambayo nilikuwa napanga laini ya kwenda kwa choo, sasa ikageuka nikawa na kila kitu ya kwangu. Praise the name of the Lord. Nikatoka kwa nyumba ya 300 nikaenda kwa nyumba ya 5,500. Praise the name of the Lord. Asema niko na kila kitu. Saa hiyo nimetoka kando ya mto, nahisi kama ninaama Kayole, niende karibu na nani? Hey! Praise the name of the Lord. Mama, unaota tukiwa karibu na nani? Murkomen. Karibu na Murkomen. Si tunaenda karibu na Murkomen. Bwana ga. Oh, mama ulikuwa anaangalia security. Mama alikuwa anaangalia security. Akaona hapo kuna waziri wa security. God is good. Praise the name of the Lord. So mahali panaishi nani? Murkomen. Ndio mama tunaenda hapo. In the name of Jesus. Yeah. With God all things are possible. Ile kuku ya kuzunguka nilikuwa naikula na macho kule town. Sasa hiyo kuna kitu ni Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeenda shop, umeenda tu ile inaitwa window shopping, unaenda unaangalia kwanza zikizunguka hivi, na unajua tulikuwa na kaujinga ingine, unaangalia hivi kama ni nini inaizungusha bana. Praise the name of the Lord. Lakini maana kuna Mungu anatengeneza njia mahali hakuna njia, akatengeneza njia. Ile kitu ambayo ilikuwa inaonekana ngumu ikawa possible. Praise the name of the Lord. Kuna watu hapa wanaweka mabiashara ya ajabu. Praise the name of the Lord. Kuna watu hapa ambao wanaweka mabiashara ya ajabu, ambao tutanunua simiti kwao, ambao tutanunua mawe kwao, ambao tutakula kwao katika jina la Yesu, ambao tutaenda kwa masupermarket yao. Haleluya kanisa, pigeni Yesu makofi. Anasema nitaandaa njia mahali hakuna njia. I will make a way. Kwa nini anatuambia tusifadhaike? The more unafadhaika, the more shetani anakujengea milima. Kumbuka, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. So nafsi ya mtu ndiyo inamuunganisha na kiroho, na tuume mwanadamu kwa mfano wetu. So mwanadamu ako na uwezo wa kuumba. So saa ile unafadhaika, kile utaomba ni kitu kingine tofauti na kile Mungu anataka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Naona matajiri. Kuna loi wakilala wale wa nini hapo kwa hiyo market ya ng'ombe hapo, na anapeleka inachinjwa na anachomewa akiwa peke yake. So ndugu, ulikuwa right, watu wawili tungekula, lakini vile hatuna appetite ya musu. Praise the name of the Lord. Na alikuwa anakula, alikuwa businessman. Yaani alikuwa anakula peke yake, anacheka watu wakipima ati quarter. Anakuuliza hii ni nini? Yaani hii quarter unakula aje hapa?
So watu walikuwa wanamjua. Hadi watu wanakula, ati mnaweka ati kuota ni nini? Sasa hii ni nini naweka hapa? Je, analetewa tray imejaa. Na mzee anakula peke yake. Appetite zilienda kwa nini? Enyewe ni kubwa, sijui alikuwa anatoa appetite wapi.
Si alikuwa na pesa.
Oh, hey. Hao alikuwa na pesa hii. Mimi sometimes tunashibanga sababu ya siko.
Mtu ukiwa na pesa hakulangi.
Unaona kula ukibakisha, eh?
Mtu akiwa na pesa hakulangi sana.
Haulaki sana. Ni kweli ndugu zangu.
Hauna tamaa ya kula.
Oh.
Kama una pesa ndio usikiangi njaa.
Oh, ni kweli.
Kama una pesa njaa ni mingi.
Nyingi sana.
Hebu niambieni tena, ni kweli?
Hiyo ni ukweli.
Kwa hivyo Musa alikuwa tajiri maskini.
Lakini alikuwa mkubwa, si alikuwa anatoshana hivi.
Eh?
Si alikuwa mkubwa.
Alikuwa mkubwa sana. Lakini si watu wakubwa hawakulangi sana.
Tategemea.
Sasa una maintain how?
Eh? Mbuzi alikuwa anakula yote na ugali.
Ugali.
Si ati anakula peke yake, ugali iko pale.
Sasa
Ama alikuwa na mandai watu wengine wanakula ndani mwake. Hakuwa peke yake. Yenyewe ni kama maana mbuzi yote yote
ni talanta.
Talent.
ni tale.
Yes.
Na si ati anapeleka nyumbani. Ni yake hapo. Wamalizane hapo. Ni yake hiyo. Ni quarter. Sasa hiyo ni ile kakuota wa mama huko mashambani wanapimanga. Si nyinyi sio mashambani. Si unajua mama wa mashambani anaenda so wakati wa so 14:27. Peace, amani, twende.
Peace I leave with you.
Twende.
My peace I give you.
My peace I give you.
I do not give to you as the world gives.
Sikupatii amani kama vile dunia inaweza ikakupa.
Do not let your heart be troubled.
Usiache moyo wako usumbuke. Nitingizie aliye karibu, mwambie usiache moyo wako utingisike.
Usiache moyo wako
Maana hiyo ndiyo hazina ya kwako. Si tunasema awazavyo mtu nafsini ndivyo.
mwake. And do not be afraid.
Rudia kufikiri.
Peace I leave with you.
Amani nawaachieni nyinyi.
My peace I give you.
Maana mtu ambaye hana amani hakuna kitu anaweza shinda katika dunia. Ndio maana Petro anasema be sober, be vigilant, for your adversary the devil.
The devil.
Bwana Yesu asifiwe. Unaendelea.
Eh.
So amani ambayo ninakupa dunia haiwezi ikakupatia. Tunajua kanisa ile kitu ambacho wamelaki ni kumtumia ule roho ambaye alitumwa kwao. Wale wa ile dunia ingine wanajua how to use the spirit, but we do not know how to use the spirit. Wale wataenda kuchukua kamote na watafuata masharti yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ataita hata kama ataambiwa ita utajiri, kila asubuhi ita utajiri, ataamuka kuita utajiri hata kama hana cha kunywa, hata kama hana chochote, ataamka kuita utajiri. Ataambiwa vuva zile nzevu zile za kuvuva, yaani za kupuliza. Mimi ya kwangu kabla sijaokoka ilikuwa ya kuweka chini, ya ulikuwa unalamba chafu. Na hao watu wako na masharti. Unalamba, unalamba ingine, unaweka chini, unaruka, halafu na usiangalie nyuma. Yangu huyo mganga alikuwa anataka kunitesa. Huyo mganga. Lakini dunia inaumizanga watu sana. Dunia. Usiwe na mawazo ya kwenda huko jamani. Huko ni mateso. Saa hiyo mambo unaona inakuwa mazuri kidogo kidogo.
Ukame inakuja. Nilirarukiwa, mimi siwezi rudi kwa shetani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi siwezi rudi huko. Siwezi rudi. But they have that faith. They know how to use that spirit. Na sisi ndugu zetu, hata wakati tunasema shout, I am rich. Sometimes mnaitoanga kwa mdomo, au itoi wapi?
Moyoni.
Maana bado mawazo yanakuuliza hii riches inatoka wapi? Haleluya. Hii inatoka wapi? Mawazo bado inakuuliza. Ndio ukipatana na wale wanahubiri wakitumia nyimbo za kidunia. Wae mabiki ya viti mwanake ukenukote kendo. Kilunda alikuwa anaimba hivyo. Alikuwa anaimba Kilunda. Unasahau kwenye kitabu cha Zaburi anasema walio wake yeye wafanyia kazi wakiwa wamelala. Nasikia wengine anauliza, mnaambiwa mtatajirika, itatoka wapi hiyo? Maana Christianity walienda with theology, wakaacha ule roho wapi? Nyuma. Yesu lipa tax. Alifadhaika? Hakufadhaika, aliita Petero, kuja Petero, enda kwa mto, samaki yenye utakamata angalia kwa mdomo, toa ile dinari utapata pale, enda ulipe tax yangu na ulipe ya kwako. Praise the name of the Lord. Na mabaki uletee Judasi aweke wapi? Kwa hazina. Yeye ndiye alikuwa kubeba kikapu. Wale mtajaliwa kubeba vikapu vya nini? Mwangalie roho ya Judasi sikuje kwako. Yule mama ambaye watoto wake wakati wa Elisha ambaye walikuwa karibu kutwaliwa sababu mume amekufa wakiwa na deni, aliulizwa uko na nini? Nina tumafuta tudogo. Ewe Mungu wa wakati wa Elisha kuja kwetu leo.
Amen.
Niko na tumafuta tudogo. Kasema enda uchukue mitungi na uombe ingine wapi? Kwa majirani. Wewe jifungie pale na uanze kumimina ile nini? Mafuta kwa zile vibuyu. Mitungi yote alikuwa ya kwake ikajaa. Ile alikuwa ameomba kwa majirani ikajaa. Hadi mtungi ya mwisho ikajaa. Maana it is not by power nor by your might, but by my spirit. So wakati umemwacha yule, anaweza tengeneza njia na ukaanza kujitetea mwenyewe pale, adui ndipo anapatanga nafasi. Maana nani atakoroga kilicho ndani mwako? Haleluya! Ni ule roho. Wangapi hapa mliota mkiwa na maisha mazuri? Tukianza kuinua mikono tutainua wote. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walizeeka kabla hiyo kitu inatimia? Praise the name of the Lord. Maana ule roho ambao tulipewa tulimchukua tu kama Mungu hata katika utatu wa Mungu. Kazi yake ni nini? Mafuta ilisha, enda ukauze sasa mafuta, fanya nini? Na uuze ile mafuta na ulipe madeni yako. Mtu ambaye hakuwa na kitu asubuhi ameamka akiwa na biashara ya mafuta. Amka asubuhi upate umewekewa milioni pale. Imeletwa, hata usiangalie hapo kando kuna nini. Yaani mapesa imefungwa hivi. Kati ya watu 100 mmoja ndiye atachukua. Yule mwingine atasema Mimi sijui hizi ni za uganga.
Hizi ni za uganga.
Illuminati.
Ndio anataka kuni sacrifice.
Endondemba.
Aliye ndani yangu, aliye ndani yako ni mkuu sana kuliko aliye duniani. Utatoshea madhabahu ya nani? Ni ya nani hiyo? Hiyo atakuinua, hata utatoshea ya nani? Shetani ndio anachukuanga hizo vitu. Wewe unaweza toshea kwa madhabahu yake, na aliye ndani yako ni mkuu sana kuliko aliye duniani. Sasa utatoshea kwa madhabahu ya huyo wa dunia? Si hata ungane wote, utakuacha tu ukiwa umesimama. Sasa utachukua. Wakati Yesu alikuwa huku duniani, amelisha watu wangapi? Kwa mikate mingapi? Na samaki mbili. Kanisa ya leo iwezi kula hii crusade. Apostle Ng'ang'a ako na crusade pale Uhuru Park. Haendi asimame hapo na mikate tano na wasione gari ya mikate imekuja hapo. Naseme Baba, katika jina nabarikisha hii mikate. Bwana Yesu asifiwe. Na tuma samaki tuko kwa sahani hapo na ianze kujaa. Kujeni mchukue. Unadhani watachukua wangapi? Kanisa ya leo siwezi chukua. Maana kuna mahali wamepungukiwa. Hawezi. Hata nikabarikiwa siwezi bariki watu wote, maana wengine wataniita devil.
Kabisa.
Si uongo. Tulikuwa na yeye jana. We, ati Jaos. Devil. Nuko ndemba. Huyo atanitoa sacrifice. Ule anasahau ule mchungaji alikuwa anamhubiria how strong. Praise the name of the Lord. Maana uweza waliacha. Mwenye kutengeza njia pasipo na njia hawakumpa nini nafasi. Lakini wewe anakuambia amani sio maana kuachia, ambayo dunia haiwezi ikakupatia hiyo amani. Nitanunua nyumba kale. Nimebadilisha mawazo Elizabeth. Tunaenda hivi na Karen. Nisikia kuna moja inauzwa 125. Nilifanya nini search. Kuna moja wanauza 125. 125. Na ile ya Tuju alikuwa anauza pesa ngapi? Ilikuwa imefika milioni 1. Haikuwa imefika. Hebu tuanze kutafuta. Si wote, ni wale wenye imani. Hallelujah. So siku moja nitakuja hapa nikiwa nimetoka Karen.
Amen.
Amen. Hata kama hakuna kelele nitanunua ufa ile kubwa. Na niko na Vikina ya Emmanuel. Hawa akianza nini ma debate. Nitasikia ni kama bado tuko wapi?
Kayole.
Tuko Kayole. Yule hawezi nisaidia sana ni Faith. Lakini hawa wawili wataleta tu debate. Ni sisi tutawakumbusha tuko Karen.
Hakuna kelele.
Emmanuel Pole, they are good debaters. So kama kuna mjadala unataka kushinda ita Viki. Na uita Emmanuel. Usione amenyamaza hivyo. Debater. Za good debate. Praise the name of the Lord. Kwani nani ataenda kuishi Karen tusipomiliki leo? Bwana Yesu asifiwe. Tusipomiliki nani ataishi? Amani na kuachia ambayo hakuna mwanadamu anaweza akafanya nini? Nisome kitu malize hii ibada. Tuwapatie soda wale wako iko.
Peace I leave with you.
Amani na kuachia.
My peace I give you.
My peace, amani yangu na kuachia.
I do not give to you as the world gives.
Sikupatii amani kama vile dunia principles zake, Sio zile ninatumia.
Do not let
So Mungu anaye ama anazo njia zake ambazo dunia hazina aina. Kioko jinsi vile anaweza nunua gari iko na ndege, iko na mabawa, dunia haina hiyo principle, haina. Vile nitajenga nyumba yangu inaweza tua hiyo gari yangu ama hiyo helikopta kule juu, dunia haina hiyo principle. Wakinitazama hawaoni hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ile koti nilikuwa nayo Sunday ndio niko na. So dunia akipima anaona haiwezekani. So sipewi vile dunia ambavyo inaweza nipa mimi, hapana. Maana mawazo yake Mungu iko mbali sana na mawazo ya mwanadamu. So njia zake na mwanadamu ni tofauti sana. Vile ananiinua ni yeye anajua, bali nitaenda ni yeye anajua. Yangu ni kufanya mipango. Baba, nataka kwenda Karen, nikaishi karibu na Murkomen. Nilisikia huko hakuna kioski. Bwana Yesu asifiwe. Nitaongea mipango yake, nitanena uweza wake, nitanena nguvu zake. Mtoto wangu usiogope, kumbe tatupionangi. Mtie moyo, Kolo, mtie moyo, hajawahi kaa mbele. Nawe Kolo. Praise the name of the Lord. Anataka kutiwa moyo. Unajua hata tukienda kule tunaita Murkomen hapo. Tukienda huko tunaita Murkomen. Unajua atakuwa jirani, so tutaita Murkomen.
Hakuna mwenye anaongeleshanga mwingine huko.
Si kila mtu anatembea kwa shamba yake na kinyasa, lakini sasa sijui kuvaa kinyasa. Sasa si wewe siki ya kinyasa mfundishe, sijui kuvaa kinyasa. Niliachia class 8. Sasa kuanzia hapo siwahi vaa kinyasa. Bwana Yesu asifiwe. Tutaongea kwa si anatembea kwa shamba yake hapo tumepakana. Sasa hai, hello, Naendeleaje? Mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Karibu huku kwetu tukunywe chai. Maana kiwango ni ile. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Sasa anayeweza kunifikisha pale ni nani? Dunia itahesabu mahesabu ifike mwisho. Haleluya. Lakini yeye anasema ile ninaokupatia sio ile dunia inaweza ikakupatia. So I will make a way for you.
Amen.
So mama Lise.
Do not let your heart be troubled.
My Father. Twende.
Do not let your heart be troubled.
Usiache moyo wako ufadhaike.
And do not be afraid.
Kwa Kiswahili afraid ni na usiogope.
Kuogopa.
Usifadhaike na usiogope. For I will make a way for you. Mimi jinsi vile Bwana anavyotenda vitu zake, ndiye anajua tu pekee. As long as nitakaa kulingana na mapenzi yake na nikae kwa ile ngoi ambayo amenitengenezea nibebe nayo, na pia nitasimama kwa ujasiri, nitaongea kwa ujasiri, nitanena kwa ujasiri. Siku ile babangu ananiambia, Kioko, nyumba yako wewe sina kubaluka, yaani nyumba yangu ni kama inaanguka. Ndio saa ile asubuhi hiyo tunapanga kutuma tingatinga yende ikaondoe na nitengenezee uwanja za kujenga nyumba moja za kutoa helikopta hapa juu.
Amen.
Ananipigia saa 8 na mimi napanga asubuhi. Saa hiyo ananiambia, namwambia cheka tu.
Wachana nayo, ama uite mtu awekaweke hiyo tumatofali mahali anaweza. Praise the name of the Lord. Hiyo mjadala naongea asubuhi nao wadau marafiki zangu pale kwa nyumba, vile natuma tinga, si watu ende itengenezwe, kae vizuri kwa hiyo area, kae vizuri, ndio mahali patengenezwe, na niende na engineer aone, maana ni milimani, aone mahali helikopta itakuwa inapita na watu wa aviation aone vile inaweza kuja, ndio isijengwe vibaya, ikose mahali pa kutua. Ile ya runway ndio sina, lakini hii tu ya kusimama hii hiyo na atatengeneza tu, nitaenda na wao. Wako hapa, si wako hapa Wilson? Ah, nitaenda na wao nyumbani. Nikiongea hivi unaona na yumba yumba, naongea ni kama mtu ako na yeah. And that is what is called faith. Sina malalamiko moyoni, na hiyo ambayo nakwambia itakuwa hivyo. Nitaenda huko mara mbili tatu na gari, nafikiri mara mbili tatu. Hiyo ingine naenda na helicopter. Nitaenda hawa aviation waone vile inaweza kuja, wani advice. Wani advice. Charles ndu madha ngali leo ngone wandai ha. Hiyo kigali hiyo. Maana hao maengineer sisi kama tutawapatia yao. Wao wabebe na yao eh. Sisi tutaenda na yetu. Praise the name of the Lord. Waende watu wa advice. Waone vile inaweza kuja ikatua. Maana amani yenye nakupa dunia haiwezi kukupatia. The principles of our God zinaweza ingiana tu na one thing katika maisha yetu, imani yenye hakika ya mambo yasiyoonekana. Only that. Twende tu Emmanuel. Imani hiyo yenye hakika, najua hii itatendeka, najua hii itafanyika. Sasa mhubiri mmoja alisema kule kwetu siku zile, unajua wito wangu ni tofauti tu. Bwana aliniita nitoe watu wake kule Misri katika jangwa niwapeleke Kanaani. Hiyo ndio wito wangu, na kama umenifuatilia sana, ninalenganga hapo. Hiyo ndio wito wangu, hata nikijaribu aje. Sasa kule niko na koti moja na ninaongea mambo mazito hata kwa openea, sipunguzi. Sasa naye naenda waambia wapendwa wale wengine nilikuwa na wao. Sasa anawahubiria hivi, muone huyu ni masikini, muone anawapanda umasikini na anaongea makubwa hivi. Sasa sijui atawaambiaje. Natua Mkuyuni na style. Hallelujah. Ile kutembea peke yake ndio nataka nijifunze. Sijui nani hapa anajua ulimwengu anaweza kufunza jinsi ya kuteremka kwa ndio nisijaibishe kwa yaani nijue kukanyaga nisijaibishe kwa ma steps. Niko na walimu kadhaa hapa. Niko na mwalimu, niko na mwalimu na mwalimu mwingine. Ndugu unaendanga kwa my event. Utanifunza eh? Walimu vile ya kukanyaga na suit nisivae kama ya fulani, sitaki kumtaja. Sasa, praise the name of the Lord. So ndugu zangu, he will make a way. Alinituma nikwambie hivyo. Toa mafadhaiko moyoni, wacha kusumbuka, toa masumbuko. Bwana anatengeneza njia mahali hapana njia. Principles zake anajua vile.
Ataziweka. Yeye ndiye anajua vile ata connect the dots. Vile niliondoka Kibera kwenda kwa estate, ndugu zangu, ilikuwa mipangilio tu yake mwenyewe. Nilikuwa tuna imani ambayo haiyumbi, imani ambayo iko na hakika ya mambo yasiyoonekana. Nilikuwa nawaambia tukijenga hizi nyumba nakuja kuishi, natoka kwa matope. Haya maisha ninaondoka, naenda kwa ile. That was my talk. That was my speech. Na Bwana akanitendea. Leo hii nasema naondoka Kayole nikielekea Karen, na hakuna mtu atanizuia. Taenda tu kama Karen na Baba, fupisha masiku. Sema Bwana Yesu, fupisha masiku. Mwambie fupisha kwa jina la Yesu, ya kutoka mahali nilipo kwenda hapa kwa baraka, kwenda kwa hii baraka yangu. Bwana, fupisha masiku kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. So Bwana nifupishie kutoka hapa Karen, ni hapa tu hapa ya taenda hapo, weka worship sasa, hiyo twende tu. Dear Lord, my Father, dear Lord, my Father. Usimalize. Ambia jirani, mimi ninaenda. Tingisa, mtingise kidogo, mwambie mimi ninaenda. Vikia alinisaidia sana huyu msichana wangu akiwa na Faith. Hawa watoto wangu wakajua kitu ambacho sikuwa najua, na wakaja siku moja tukiwa pale Soweto, tulikuwa naishi pale Soweto, wakasikia wametoka na wakawa kuna ufunuo wa mmoja wa nyanya yao. Wakaja wakaniambia, "Daddy, unajua kitu?" Nikamwambia sijui. Kaniambia nyumba yako iko chini ya kitanda kwa nyanya yetu mwingine. Akaniambia mali yako yote, fedha zako na utajiri wako uko chini ya hiyo kitanda, na umewekwa mahali fulani, na amekuweka mahali fulani, amekuweka mahali fulani. So anakuongeleshanga kila siku. Akiamka anasema Kioko kadhina gongo siume. Punguza kidogo, lakini usiondoe hiyo biti, usiondoe, punguza. Kioko utahangaika, yani strings, fanya nini? Gongo si ume. Wakamba munisaidie, gongo ni strings, eh? Hizi ndogo kama hii hapa si vifaa, hizi ni string tu. Praise the name of the Lord. Yani tahangaika mpaka hizo gongo zifanye nini? Zitoe nini? Zitoe sauti. Kila siku anaamka kuniongelesha hapo kwa kitanda, chini ya kitanda. Kioko kadhina ngongo si ume. Praise the name of the Lord. Na wasichana wangu wakanisaidia sana. Siku waliponiambia hivyo, wakaniambia na akitoka hapo huwa anaenda mahali fulani tu hapo ameweka madhabahu yake na anaendanga anasema hivi na hivi na hivi na hivi, baada ya kukuongelesha ukiwa chini ya saa hiyo natangatanga hapa Nairobi. Saa hiyo chai mzuri ya Elizabeth ndio alikuwa anajaribu kunivuta kwa umaskini. Catherine ananisukumia tu pale na chai ya kale kama maziwa kadogo na thermos ile kubwa, unakunywa unasikia hapa kuna waka moto. Na pasta anapenda chai. Hiyo msemo sipendi, niliachia hapa, sipendi. Praise the name of the Lord.
Lakini nyumbani chini ya kitanda, huko mashambani chini ya kitanda, mtu ananiongelea wapi? Pale. Anasema ukikala nyumba yangu ni ngoja nitajenga nyumba, naomba Mungu amweke hai. Hutakufa wewe, na kifo kikijaribu kukujia nitakukujia mimi mwenyewe. Huwezi kufa kabla unaoona hivi. Hawezi, huyo mama hawezi kufa, hawezi. Yule anaoana ajue hivyo, voice yake ni ya Mungu. Na mimi ni mtoto wa huyo Mungu. Huyo mama hatakufa, hawezi kufa, hawezi kufa. Ataishi. Sasa hiyo naongeza hapo asubuhi, kila siku asubuhi mimi nang'ang'ana wapi? Hapa Nairobi. Ndio hao wasichana wangu wawili walipopata ufunuo na wakaja, maana Mungu aliwasaidia vizuri, akapumbaza yule, akaenda wakaiona kila kitu. Sasa wakaja wakanieleza, ndio pale mwanga ulianza kuonekana. Sasa ile nakwambia kuongea na nchi, huenda uko chini ya kitanda ya mtu. Wananiambia hata huduma yako iko hapo. Anasemanga utakaa nyumba yangu ni kioko kwakwa no way. No way kina kwe usielo. Lelo kama tavikingiwe. Tenga we. Ngoja ndio ukite. Nitajenga, nitaenda na watu. Nitaenda kuwachukua wa aviation pale. Nitajenga nyumba ambayo haijawahi onekana hapo. Nihakikishe Mungu wa Ibrahimu na Isaka yule nilikuwa naabudu ameinamiwa na kila mtu wa hiyo village. In the name of Jesus. Mikire kwa wasikie. Hallelujah. Maana there is God. Usione maisha ingine watu wanakaa, uone ni maisha yao. Sometimes unaweza jipima na your ability, kumbe unajipima na ile ability wamekupatia. Wewe umejiweka pale na ukazoea, na ni wao wamekuweka hiyo maisha, si yako. Ukiona nafasi ya kusema enough is enough, sema na moyo wako wote, sema na nguvu yako yote, in the name of Jesus. Yeah, ndio pale mambo yalitengenezekea. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia kitu mpya ya kwanza kuletwa kwangu ililetwa na wale couples. Ndio alileta kitu ya kwanza mpya kwa nyumba. Maana ule mama alikuwa amesema tutakuwa tunakula pikikando ningesota imabambe mito nayo, lakini alisema musuke. Hallelujah. Ndio alituletea kitu ya kwanza mpya. Ule mama alikuwa amesema mungeki matani. Na kweli mtu alikuwa anavaa koti ikizeeka. Mchungaji ndio kwa mane koti ye. Sasa hiyo imezeeka ndio naletewa. Sasa hiyo ile imechapa. Fei anaenda kununulia kiatu tena kwa harusi yangu. Nakumbuka Elizabeth. Imebambuka, imetoa hii. Hii zimetoka. Naenda harusi. Ilikuwa ordination.
Ordination.
Sasa hiyo naenda kwa ordination. Sasa hiyo napiga magoti, ikienda hivi, ikitoka hivi unapata hapa imebomboka na gonga hivi. Sio ni aibu mbele za watu. Haikuwa kupenda kwake. Kiatu ya 150 pale Soweto. Sharpshooter. Si unaikumbuka? Mama uikumbuki? Sasa unaikumbuka sharpshooter hiyo? Ilikuwa nyekundu hivi. Yeah, ilikuwa sharpshooter. Ya 150. Praise the name. Ukishindwa na kugeuza your wardrobe niambie. In the name of Jesus. Hallelujah kanisa. Zingine tunazifanya kwa hasira za kiungu. Tunazifanya kwa hasira za kiungu. Maana hatutakaa kule ambako alituweka chini ya vitanda zao hatutakaa.
Sitakaa pale.